Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi leo kana sana pasikia best voice unapata ni DRAMA ubuki busosera bakobwa bose. Amono kanita Kube Drama. Usanii na mimi baba mchezo usimchezee. Pale wanadamu ni wabaya, walijuaje kama mkojo na chumvi? Kuna mtu mmoja amejiba akaenda kalamba, kisha akamwambia du, kuna chango pale, kuna chumvi na sukari. Niko pamoja na Risasi ya Speed ama Speed ya Risasi, yote majina yake ili kabisa ujiunge na mimi.
Namba mbaya.
Pembeni yangu namuona mrembo Zamii, big up sana. Asante sana Chip Chip Denga behind camera. Nikushukuru sana bro, karibu.
Yo, starehe man.
Upo fresh kabisa.
Niko fresh kabisa.
Upo good.
Yeah.
Ndani ya La Colombe Blanche wewe ni nani, unahusika na kitu gani? Tupandishe basi mchengo hivi ili watu tusikie vizuri kule.
Yes sir.
Okay?
Okay. Yes, kwanza kwa majina mimi naitwa Speed ya Risasi number buzz boom mic on the mic.
Like.
Niite kipaza sauti the boom mic.
Okay.
Speed ya Risasi.
Like basi siku leo tunakuletea zile interview ambazo ziko entertainment, zile ambazo zinachangamka sana rasmi, na hapa nimechukua kama director.
Yeah.
Asante. Na mimi mambo matano ambayo wanafanya movie.
Okay, so mambo matano ambayo yanafanya movie kwa kutengeneza movie kwa movie. Kwanza moja, kitu ambacho kinatufanya movie ionekane kwa movie mbele ya watu, tunaanza na story.
Okay? Wow.
Afu story tunatengeneza scene.
Like.
Afu scene huku tunaweka script. Tukimaliza script, director anafanyia kazi. Badala ya kufanyia kazi tunafanya location shooting.
Okay.
Hicho kitu kinafanya sinema kwa sinema.
Sawa, yule msanii ni msanii bora, ni msanii mzuri, anaigiza fresh. Vigezo vitatu tu ambao unamwangalia yuko.
Yes sir. Kwanza kwa mtu kuonekana kwa msanii mzuri ambaye anafanya kazi, tunamtazama kwa vitu vitatu.
Okay. Okay.
Ukifanya vitu vitatu katika sinema, wewe unaonekana kwa msanii.
Okay.
Kwanza kimoja, msanii ni yule ambaye akiambiwa kwanza lia, hiyo ni hisia ya kwanza inamfanya msanii kuonekana kwa bora.
Huh?
Alafu ya pili katika hisia zake, kwanza msanii ukimwambia hawe chizi, huyo akifanya hiyo acting, huyo kwanza ni msanii bora. Hafu ya tatu ni mtu ambaye kujitambua huku ameifanya kosa pasipo kujitambua anaifanya kwa kosa.
I like that. Niambie maana ya director manake nini?
Yes sir. Kwanza director kwa Kiswahili cha kwetu hapo Tanzania, Waingereza ndio wanatuita madirector, lakini sisi tunaitwa kwa walimu.
Okay.
Sisi ni wa mentor aseni kwa Kifaransa.
Okay.
Yes sir.
Sawa. Labda tuchukue na kujungua jungua, labda tuseme kwenye scene kuna baadhi ya mangi ambayo tunapitia. Ni scene gani ambayo unahisi kama ukimpatia msanii kama ngali mpya utamwona kama msanii yuko fresh kabisa anaweza?
Yes sir. Kwanza sini la kwanza ambalo ukimwona msanii hakumpya, ukimwambia kwanza sini za kitoto ambazo tunakuwa tunawatest hiyo kwa wasanii. Sini la kwanza unamwambiaga msanii lia. Ukiona kwamba huyo msanii analia kwa haraka, bi maana ujue ndani mwake kuna kitu. Yes sir.
Director gani ambayo ushakutana naye kwenye stage ama ukutana naye sehemu yoyote akakuzingua ukasema da, huyu jamaa anaweza kanizimisha?
Vizuri sana. Kwanza mimi ni director ambaye najiamini moja.
Okay.
Lakini kwa kutembea kote sio kwamba nasifu sababu nipo hapa. Director wa kwanza ambaye nimeona kwamba amenisisimua na mafunzo yake hapo mazuri ni jamaa ambaye tumekutanana naye hapa.
Anaitwa nani?
Yo, I'm so sorry sana. No.
Ni wapo pala Colombe Blanche.
Yes, ni wapa la Colombe Blanche Shaban.
Shaban I say.
Yes.
Okay.
Mimi nazoea kumuita mwalimu mkuu.
Okay.
Yes.
Huyo ni anaitwa ni mwalimu mkuu ndugu yangu au vipi?
Yeah.
Basi twende moja kwa moja sambamba nikisema kwamba tuingie upande wa movie labda. Changamoto gani ambayo ushakutana nao na wasanii tofauti?
Yo. Kwanza kusema changamoto ni nyingi ambazo nimeshakutana na wasanii tofauti. Haswa sio hapa Bujumbura, nimefanya plays nyingi sana za movie hapo Kongo.
Tunafanya Kongo tulikuwa tunafanya kazi sekundi gani?
Yes sir. Nilikuwa nafanya kundi inaitwa La Cloche d'Or. Yes sir.
Sehemu gani Uvira?
Ilikuwa ni Kalemi, nikatoka Kalemi nikakuja hapo Misisi, Misisi nikashuka hapa Uvira pembeni ya boda Kilomoni. Yes sir.
Sanaa ya Uvira na ya hapa Buja Flavor, unahisi ina utofauti gani?
Mwingi sana.
Utofauti uko wapi na una tofauti gani?
Kwanza moja, nimekuja kukutana kwanza hapa kuna utofauti nyingi sana kwa sababu mambo ya location.
Okay.
Hapa kwanza location ipo nzuri.
Tupandishe jembe hapa tupatikane vizuri kule, okay?
Yes sir. Hapa kwanza location ya hapa Bujumbura iko nzuri.
Okay.
Kwa sababu unakutana kwamba unaweka story yako vizuri na ukifanya location yako inaenda sawa sawa na story ambazo unazo. Lakini unakutana hapo Uvira Kongo, unaweza kuwa na story nzuri lakini location na wasanii ambao ni ma underground wanakusumbua kwanza kwa performance ya stage, wanamsumbua cameraman. Hivyo ni vitu ambavyo nimekutanana navyo vingi, nimeamua kuviangalia hapa Bujumbura na Kongo kuna utofauti mwingi sana.
Mara nyingi sana kuambia kwamba Kongo kuna sinema moja tu. Why wanazungumza hivyo?
Kongo Bo, sijawahi kuisikia lakini sielewi kwamba Kongo kuna sinema moja. Kuna mmoja sababu wanazungumza kwa Kiswahili, hapo ndipo wanaweza kusema, lakini sijui kwamba kwa maondoko gani haswa wewe.
Kama walichezea pale Kinshasa ndo anasema kwamba ni movie moja tu ambaye Kongo inajulikana ipo.
Yes sir. Hiyo ni kweli unaongea. Kwa sababu gani kwanza wanasema kwamba hapo Kinshasa ndipo movie inajulikana?
Okay.
Sababu hapo kwanza ni capital.
Capital.
Na watu ambao wanafanya movie pala wapo serious kama sisi watu ambao tupo huku. Unaona? Wale wana play this comedy sana. Na ndio maana katika comedy yao wanaifanya sababu ya biashara, vitu vingine, wao wanajulikana kiivo sababu pale wana luninga nyingi sana.
Like business, like ma nikisema u directing yako, kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uje Burundi? Ulihisi kama kipaji utakipeleka wapi, utakiokoa vipi?
Vizuri sana. So kwanza mimi katika talent yangu ya kudirect na watu ambao nilishafanya nao kazi, niliona kwamba hapo Kongo lazima niko najisumbua sana. Nikaona acha niibuke, sababu wanakwambia kidogo kidogo ndipo kuongeza mengi. Nikasema no, acha nijisogeze Bujumbura. Nikitoka Bujumbura ndaelekea sehemu na sehemu na sehemu, nikuze kwanza kipaji. Hapa ni nyumbani. Nimekuja Bujumbura, nimekutanana na kundi kubwa la Colombe Blanche. Nikakutana kwamba kiongozi wangu, namuita kiongozi wangu sababu ni baba ambaye amenipokea. Amenipokea vizuri, nikaona action zake kwanza zinanipendeza, nikaona kwamba hapa ndakuza na ndajulikana sana.
Na hapa nikisema tunaweza kumuita director Shabani ama ni director mkuu ndugu yangu.
Yes, sir.
Basi kama ukikatakata pale utapata jambo fulani hivi la Kiswahili amazing. Na nikijaribu kuangalia pale, kuna confidence nyingi bro. Basi peperusha movie nne ambayo ushawahi kudirect ili uweze kusema kwamba ni director mzuri.
Yes sir. Mimi nimeshafanya movie nyingi lakini ndataja nne. Nina movie ya kwanza ni season.
Nne poa. Na unatuambia ni za wapi, zinapatikana wapi?
Yes, na YouTube utapanda utazikuta.
Like.
Okay. Nina movie nne ambazo nimefanyia kazi. Kwa sasa movie ya kwanza inaitwa Benankiambo. Ni season. Iko na sehemu 8 lakini nimepandisha 4 YouTube.
Okay.
Okay. Ya pili inaitwa This the Plan.
Okay.
Hiyo ina sehemu 3.
Okay.
Sawa. Na ya tatu inaitwa Kaesa. Hiyo Kaesa ina sehemu 9.
Jamani, tatizo si watangazaji watu tunakuwaga wabishi, wakorofi kisha wenye akili sana.
Yes.
Kaesa manake nini?
Maana ya Kaesa, ukisikia Kaesa, Kaesa ilikuwa ni kijiji ambacho mfalme wa pale alikuwa anaitwa Kaesa.
Like.
Ndio tukaona katika kila kijiji hata tupaite Kaesa sababu yule aliyokuwa pale alikuwa ndio kiongozi wa kijiji kile.
Ni kijiji ama ni kijiji cha creation imeamua tu kubuni mkasema kiitwe Kaesa?
No, ni kijiji kabisa. Ukitazama hata kwenye TV utaona kwamba hiki ni kijiji watu wanaishi.
Na wanaita Kaesa ama Kaesa ni jina ambayo imekuja kwa movie tu?
No. Hicho kijiji ndio kinaitwa Kaesa.
Kaesa.
Yes, sir.
Jamani, tukutane kwenye comment ndugu yangu. Kaesa ushapafika kweli? Ndio au hapana? Basi kwenye comment hapo twende sambamba.
Yes sir. Okay, hapo ni Kongo.
Na ni movie ya tatu bado ni moja.
Hiyo ni movie ya tatu.
Okay.
Sawa. Ya nne inaitwa This the Plan. This the Plan bado This, no, Mission Fake.
Ulikuwa ushaizungumzia hiyo? Ya Mission Fake ndo naongea sasa hivi. Okay.
Mission Fake. Ulisema This the Plan nimezungumzia.
Yeah, umekuwa umezungumzia.
Yes, Mission Fake ndio ina sehemu tatu. Sawa, This the Plan, This the Plan ndio ambayo inafanyiwa kazi. Lakini ukipanda YouTube andika tu La Cloche d'Or TV. Utaniona pale na utaona kila kitu.
Kundi lilikuwa ya nani? Ulikuwa unahusika nayo ama ulikuwa unapewa tu ajira tu pale kama director?
Okay, yes, mimi nilikuwa kama director.
Okay.
Mimi nilikuwa kama director, nimesajiliwa katika kundi hile, nilikuwa msimamizi director mkuu na mwenye kundi alikuwa anaitwa Dr. Leak.
Dr. Lika.
Yes sir.
Kwa kundi ulikuwa director mkuu ndugu yangu.
Yes sir.
Poa. Basi moja kwa moja tunaweza tukatoa shout out kwa Chip Chip Denga behind camera.
Yeah.
Kuna ingine neno ambalo unaweza kuzungumzia kwa mafanzi wako ambao wanakufuata kwa sasa?
Yes sir. Ye kwanza natoa big up sana, nimekutanana na Big TV hapa, nimekutanana na mtu mkubwa nini. Kwanza kwa majina yako ndio nimepotea kidogo.
Asante sana. Ni DRAMA, unaweza kaniita Kube Drama.
Usipime. Nimependa sana hii style ndugu yangu.
Okay.
Kwanza hata niseme asante, big up sana kwa director mkuu ambaye amenipokea hapa kwa La Colombe Blanche.
Okay.
Acha nirudishe sifa na shukurani sana.
Like.
Kwanza nawaambia mafadhi wangu kama vile mashabiki, jamani sisi hatufi moyo.
Okay.
Tazama kazi zetu, utazidi kuendelea na utazipenda. Tuwe pamoja na uzidi kutusupport. Subscribe, uangalie kazi zetu, panda kwenye channel, utatuona vizuri. Asante sana.
Moja kwa moja nasema kama mimi ndo ile samaki naogelea kwenye mchanga au vipi? Niite Kube Drama DRAMA ubuki busosera abakobwa bose wale wanaweza kaniita Maison d'Or ama upenda niite Kinyarwanda Intare Batinye muri exclusive interview. Nashukuru sana.
Yes sir, is a speed ya risasi.